Hii ni reporting site ya Mbaganewsline TV. Bana, kama ni mara yako ya kwanza, hebu bonyeza alama ya subscribe button hapo chini ili kuweza kupata updates na kila kitu tutakachoposti kupitia Mbaganewsline TV. Bana, kuna story ambayo ina trendi sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusu swala la Salim Kikeke ambaye alikuwa ni mtangazaji wa BBC nchini Uingereza, I mean London. Bana, Salim Kikeke imeweza kutrendi clip au kipindi ambacho alikuwa anafanya ni cha mwisho katika television hiyo ya BBC ambayo alikuwa na kipindi cha Dira ya Dunia ndani ya BBC Swahili. Bana, Salim Kikeke sitoongea sana, hebu sikiliza kwanza alafu mambo mengine yataendelea.
Leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa BBC kwa miaka 20, 10 nikiwa kama mtangazaji wa radio na mhariri wa tovuti yetu ya BBC Swahili, na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia TV. Mara moja moja nilikuwa na donoa matangazo ya Kiingereza katika matangazo yetu ya BBC Focus on Africa. Naondoka hapa kwa ridhaa yangu. Wakati mwingine hata uwe na uwezo kiasi gani, kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu unaweza kuharibu kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchoka au watu wengine kukuchoka. Na ni muhimu kufahamu wakati sahihi wa kuteua kuondoka. Binadamu tumeumbwa na miguu ili tutembee. Nimesimama hapa kwa takriban muongo mmoja. Nadhani ni wakati mwafaka wa mimi sasa kupiga hatua za matembezi, na isingekuwa vyema kuondoka kimya kimya. Niko hapa leo kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliniwezesha kufika hapa nilipofika, lakini pia kwako wewe ambao umekuwa ukitufuatilia.
Yeah. Nadhani umeshamsikia Salim Kikeke na jinsi gani alivyoweza kuongea. Nadhani ameongea kwa uchungu sana. Kwa alivyosema ni kwamba amefanya kazi ndani ya BBC Swahili ndani ya miaka 20. Salim Kikeke ana wafuasi ndani ya Instagram milioni 2.6 katika akaunti yake ya Instagram. Ina maana kwamba ana utajiri wa watu, na katika clip ilivyokuwa inamuonyesha alikuwa anawaaga watu. Ebana, endelea kufuatilia reporting site ya Mbaganewsline TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ili kuweza kupata updates mpya tunazozitoa kupitia Mbaganewsline TV.